Katika kile kinachotarajiwa kuwa kesi babu kubwa, mashahidi 56 watafika kizimbani kuangazia kuhusu ubadhirifu wa shilingi milioni 791 katika shirika la NYS. Watu 28 wanaoshukiwa kuhusika katika ubadhirifu huo wanawakilishwa na zaidi ya mawakili 19. Miongoni mwa watu hao 28 ni maafisa 21 wa serikali ambao mkurugenzi wa idara ya upelelezi alipendekeza wafunguliwe mashtaka. Mashahidi wanne wa kwanza wa upande wa mashtaka wanatarajiwa kufika mbele ya Jaji Daniel Ogembo kuanzia saa 4 asubuhi. Wakati huo huo, Mahakama Kuu mnamo Alhamisi wiki hii itasikiliza na kuamua kesi dhidi ya mrengo wa CORD ya kutaka mrengo huo kufidia matatu inayodaiwa kuteketezwa na wafuasi wake. Uamuzi huo pia utatoa mstakabali kuhusu ikiwa upinzani utaendelea na shinikizo zake za kila wiki dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Grace Wachera na chama cha wenye matatu cha Prime Transit walielekea mahakamani kudai fidia baada ya matatu hiyo kuteketezwa wakati wa maandamano ya Jumatatu iliyopita mjini Nairobi. Aidha, walalamishi hao wamewataka vinara wa mrengo wa CORD Raila Odinga, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na upinzani kwa jumla kugharamia uharibifu wa matatu hiyo. Jaji wa Mahakama Kuu Isaac Lenaola alizitaka pande zote mbili kufika mbele yake wakati wa kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo mnamo Alhamisi tarehe 16 mwezi huu. Lilian Otieno, Mizani ya Haki.